Naam, shajara hiyo ya siku inatufungulia mtazamo wa Dira awamu ya saa 3. Karibu. Rais William Ruto anatarajiwa kuliidhinisha mswada minne ya afya na kuwa sheria siku ya Alhamisi, itakuwa hapo kesho, kabla ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa ambayo mada yake ni afya bora kwa wote. Katika siku ya pili kongamano la UHC, wadau wa afya wameangazia mno uhitaji wa dharura wa mfumo wa dijitali katika kutoa huduma za afya ili kutokomeza matumizi katika huduma ya afya. Mwandishi wetu Faith Misanya anatufungulia mtazamo kwa taarifa hiyo.
Gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, ambaye alihudhuria mkutano huo wa kuimarisha utoaji huduma za afya katika nchini Kenya, aliangazia changamoto ambazo huenda zikakabilia mfumo wa dijitali huku akipendekeza suluhisho.
We are doing trial and error in almost everything, especially in our policy making and interventions in the health sector in Kenya.
Katika hatua ya kuimarisha utoaji huduma za afya nchini Kenya, mfumo wa dijitali unatarajiwa kurahisisha uwasilishaji wa takwimu, mikakati ya rufaa katika hospitali na kuhakikisha rekodi za wagonjwa zinapatikana kwa urahisi katika vituo vyote vya afya.
The ministry is currently rolling out 100,000 kilometers of fiber backbone infrastructure, targeting health facilities, schools, marketplaces, the judiciary and other public institutions.
Ni mswada wa fedha wa kustawisha vituo vya afya, mswada wa kujumuisha mfumo wa dijitali katika afya, mswada wa bima ya afya ya jamii, mswada wa huduma ya afya ya msingi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Misanya.